Alright, good people, habari za wakati huu. Kwenye hii episode tunaenda kuzungumzia uhakika wa matokeo. Kwa nini ni halisi na ni hakika kwamba wewe kwa kitu unachokifanya utafanikiwa sana endapo utakifanya ndani ya eneo lako. Sasa naelewa kwa kusema hivyo kuna maswali mengi unaanza kujiuliza kwamba eneo lako ni nini? Mafanikio yanakuja kwa kufanya maisha na kazi kwenye eneo lako au kwa kufanya kazi kwa bidii? Well, hifadhi maswali yako. Kwenye hii session tunaenda kujibu maswali yote na nitakupa mambo matatu ya msingi unayotakiwa kuyafanya ili kufanikiwa kwenye eneo lako. Jana nilikuwa napiga story na mtu fulani jana jioni. Huyu ni mtu mkuu sana, ni mtu ambaye amefanikiwa kufanya vitu vingi kwenye maisha yake. Ana mambo mengi ambayo kwa namna ya kawaida watu wengi wangetamani kupata vile vitu ambavyo yeye yuko navyo. Lakini yeye binafsi hajaridhika. Yeye binafsi anajiona bado hajafika. Anapokutana na watu ambao wamepiga hatua nyingi mbele, wana mafanikio makubwa kuliko yeye, huwa anasikia pain ndani yake. Na mara nyingi wengi huwa wanaposikia hii pain huwa wana feel kwamba hii pain ni kama kuona wivu. No, hauoni wivu. Kama ndani yako unasikia nafsi yako inakusuta, inakwambia kwamba pale walipo hao watu ulitakiwa kuwepo. Achana na ile ya kuonea watu wivu, ila unasikia kabisa kwamba pale walipo ulitakiwa kuwepo na unaweza kuwepo. Hiyo hisia sio wivu. Hiyo ni nguvu ambayo iko ndani yako inazungumza na wewe kwamba pale walipofika hao ndugu unaweza kufika na unatakiwa kufika. So huyu mtu akaniambia ana struggle, anashindwa kabisa kujisikia vizuri kwenye vitu ambavyo watu wengine wakifanikiwa kuwa navyo watajiona wamefanikiwa sana kwenye haya maisha. Swali la msingi likawa, nini nifanye ili niweze kutoka kwenye hii hali? Nikamwambia, umeshawahi kulitambua eneo lako? Umeshawahi kujitafuta? Umeshawahi kufanya mchakato wa kuongeza kiwango chako ili kuweza kuwa mtu mwenye ufanisi kwenye eneo lako? Akaniambia hata hilo eneo lenyewe silijui, na hata huko kujitafuta kwenyewe sikujui. Kila siku nikisikia kujitafuta huwa sielewi. So jambo la kwanza, kama wewe una experience kama anachoki experience huyu ndugu, una feel kwamba somehow umefika katikati ya maisha, kuna vitu umefanikiwa kuvifanya, watu wengine wanaku appreciate, watu wengine wanakubali, lakini wewe umeshindwa kuona kila kitu ambacho unakifanya. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni kuelewa hili jambo kwa uhakika kwamba kwenye haya maisha kuna sehemu ambayo ukifanya kazi zako, ukifanya maisha yako, utafanikiwa. Sio jambo la debate kwamba utafanikiwa ama hautafanikiwa. Utafanikiwa na lazima utafanikiwa, kwa sababu lazima uelewe kwenye haya maisha umekusudiwa kufanikiwa, umechaguliwa kufanikiwa na umewezeshwa tayari ili kuweza kufanikiwa. Moja kati ya kosa kubwa ambalo limewahi kufanywa na wanadamu kwenye maisha ya wanadamu wenyewe, yani wanadamu wenyewe walilifanya hili kosa kwa wanadamu wenyewe, ni kosa la kumtenganisha Mungu na maisha. Sasa naelewa kuna a lot of negativity unaposema kuhusu Mungu, kwa sababu wengi mambo ya haraka haraka wanaposema kuhusu Mungu wanawaza mambo ya dhambi, wanawaza kitu fulani, yani wanawaza kubaniwa kufanya vitu fulani, wanawaza kukosa uhuru na vitu kama hivyo. No, Mungu sio kwa ajili ya mambo. Kama unafikiria Mungu ni kusema kwamba akiwa kwenye maisha yako anakunyima uhuru, basi unafikiria kiwango cha chini sana kuhusu Mungu, kwa sababu in fact uhuru wenyewe ambao unautaka kwenye maisha hauwezi ukaupata nje ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna kosa kubwa ambalo limewahi kufanyika kwenye maisha ya wanadamu ni kumjaribu kumtenganisha Mungu na maisha. Unapomtenganisha Mungu na maisha, unashindwa kuwa na uhakika wa kuzungumza kwamba nitafanikiwa kwenye eneo langu, kwa sababu hapa duniani wewe maisha yako hayaanzi na wewe, maisha yako yanaanza na Mungu. Na kama utakubali kwamba maisha yako yanaanza na Mungu, uta acknowledge kwamba Mungu yupo na kwenye maisha yako anahusika, maana yake utakuwa umejihusisha moja kwa moja na hii picha kwamba nyuma ya maisha yako kuna Mungu, na kama kuna Mungu ndiye ambaye amekupa hilo eneo, namba moja.
ndiye ambaye amekuwezesha kwenye hilo eneo, ndiye ambaye amekukusudia kwenye hilo eneo, na ni hakika utafanikiwa. Watu wengi nimeshajaribu kuzungumza nao kuhusu ishu ya kujitafuta, kuweza kujipata, kujua maisha yake ni nini, lakini mwisho wa siku watu wengi huwa hawafanyi hicho kitu. Kwa nini hawafanyi hicho kitu? Kwa sababu hakuna assurance kwamba hata nikifanikiwa kujipata ndo nitakuwa nimefanikiwa kupata nini. Wengi hawajui kwamba nyuma ya maisha yako yuko Mungu ambaye ndiyo chanzo cha maisha yako, ndiyo mwanzo wa kazi zako, anahusika kwenye mafanikio yako, anahusika kwenye nguvu zako, na alishakupa uwezo na kukusudia uweze kufanikiwa kwenye kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza unaotakiwa kuliweka ndani ya moyo wako, ndani ya fahamu zako, ni kupata uhakika kwamba maisha yako hayakutokea tu from nowhere. Maisha yako yalianzia somewhere, na hiyo somewhere ambako maisha yako yameanza kwa Mungu. Kwa hiyo kama unajisikia ndani yako una msukumo wa kufanya biashara, nikuhakikishie ni lazima utafanikiwa kama hilo eneo ndio eneo lako. Kama wewe umekusudiwa kuwa sijui mwanamichezo, ni lazima utafanikiwa kwa sababu kwenye eneo lako hauwezi kufeli. Mungu hajawahi kutengeneza kitu au mtu ambaye anashindwa kufunction vizuri na kufanikiwa kwenye kitu chake. Kwa hiyo jambo la kwanza unaotakiwa kuliinstall ndani ya system yako, kuliweka kwenye mfumo wa maisha yako, ni kupata uhakika kwenye jambo ambalo umeumbiwa kulifanya, ni lazima utafanikiwa hata kama hilo jambo haujalitambua. Mambo matatu ya msingi unaotakiwa kuyafanya sasa. Jambo la kwanza, unatakiwa kujitafuta. Kujitafuta tokea ndani yako ili uweze kufika hatua ya kuweza kujua hilo jambo ni nini. Kuna a lot of noise kwenye maisha yetu, kwa maana ya makelele, mawazo ya watu wengine, michango, idea za shule, idea za ndugu, idea za nani. Kama unataka kufanya wonders kwenye haya maisha, njia yenye uhakika ni kufika sehemu na kukubali kwamba maisha yako yana chanzo, yana mwanzo, na huyo ambaye alianzisha maisha yako ana makusudio mema kwa ajili yako. Kwa hiyo unatakiwa kujitafuta uweze kufika sehemu kujua yeye alikukusudia uwe nani. Kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye hajawahi kuwa na idea at least hata kidogo kuhusu yeye ni mtu wa namna gani. Msukumo ambao unausikia ndani yako na kusukuma kupenda kufanya vitu vya namna fulani, ndio hicho ambacho kinazungumza, kinajaribu communicate na wewe kwamba wewe ni mtu wa namna fulani. Shauku ya kutaka kufanikiwa kwenye eneo fulani na sio maeneo mengine ni kielelezo kwamba haujatokea out of nowhere, kuna somewhere umetokea na huko ulikotokea kuna mambo ambayo alikuwa ameshaanza. Kwa hiyo unatakiwa kujitafuta kwenye hayo mambo ambayo yanahusiana na wewe kwa habari ya maisha yako ni nini. Wewe ni mtu wa namna gani? Umekusudiwa kufanya nini wakati uko hapa duniani? Kwenye eneo gani ambalo wewe umeandaliwa uwe kichwa na sio mkia? Kwenye eneo gani wewe umekusudiwa kuwa mfano bora, kufanikiwa sana? Jambo la kwanza ni kujitafuta. Unatakiwa kujitafuta. Na ukifika sehemu ukawa na uhakika kwamba hiki nilichokijua ndicho ambacho najisikia kuna connection, kile ambacho kinaendelea ndani yangu na hiki kitu ambacho kiko nje yangu kuna connection, yani I can feel to be connected. Ukifika hapo tayari umejipata. Jambo la pili unalotakiwa kulifanya ni kufanya uwekezaji wa kuwekeza kwenye uwezo wa kufanya na kufanikisha hicho kitu ambacho unakifanya. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza, ninawezaje kujua nimefika kiwango kinachohitajika kwenye kujiendeleza? Nikamwambia siku ambayo utakuwa na uhakika na uwezo wako na kuwa tayari kuanza kufanya vitu na kuonekana na watu wengine unafanya vitu, ndio siku ambayo utakuwa umekamilika. Mimi nilikuwa muda mrefu sana nilikuwa nishajua kwamba njia yangu ya maisha itahusisha kuandika, itahusisha kufundisha, itahusisha ushauri, itatengeneza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mambo ya kielimu, kuchallenge mitazamo ya watu. Lakini kwa kipindi kirefu nilikuwa najifungia na vifanya hivyo vitu kwa siri. Sikuwa tayari kuifesi dunia. Kwa nini? Kwa sababu sikuwa na uhakika na uwezo wangu, sikuwa najiamini na nguvu zangu. Ilipofika sehemu ni kwamba nikawa na uhakika na uwezo ambao niko nao, nikawa na uhakika na nguvu ambazo niko nazo, nikawa na uhakika na ujuzi wa kufanikisha mambo ambayo nimefanikiwa kukusanya kwenye maisha yangu. Nikaanza kuandika vitabu na kuvipeleka mtaani. Haimaanishi kwamba siendelee kujifunza, haimaanishi kwamba nimefikia kiwango cha mwisho cha ubora, no, ila inamaanisha kwamba nimefika sehemu naweza nikaiface dunia. Ije comment ya negative, ije comment ya positive, naweza nikachukuliana nayo kwa sababu nimefika sehemu najiamini na nguvu ambazo niko nazo. Kwa hiyo jambo la pili unaotakiwa kulifanya ni kuwekeza kwenye kutengeneza uwezo. Na jambo la tatu ni kujicommit na kufanya kazi kwa bidii. Kujicommit na kufanya kazi kwa bidii. Nasikia sana siku hizi kuna ile idea ya work smart. Lakini tunaposema work smart hatumaanishi usifanye kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii ndiyo njia ya kuweza kufanikisha mambo yako kwa haraka, kwa uhakika na ufanisi. Work smart maana yake ni kutotumia nguvu nyingi kufanikisha mambo yako. Yaani usitumaini nguvu nyingi unazozitumia ndizo ambazo zitafanikisha mambo yako. Kwa hiyo anzia kwenye kujitambua, jenga uwezo wa kufanya mambo, alafu mwisho wa siku piga kazi sawa sawa. Fanya kazi kwa bidii. Weka mambo mezani. Hakikisha unakamilisha unachokianza. Hakikisha unakuwa bora kwenye kitu ambacho unakifanya. Hakikisha unapata matokeo kwenye mambo ambayo unayafanya. Connect na watu mbalimbali ambao watakusaidia kukua na kuongezeka kwenye hicho kitu. Nikuhakikishie, kama utafanya hata kwa majaribio, kujaribu hiki kitu ambacho ninakwambia, ukalitafuta eneo lako, ukawa na connection na hicho kitu ambacho umekipata, ukajenga uwezo, ukajenga nguvu za kuweza kupata matokeo kwenye hicho kitu, na ukafanya kazi kwa bidii, you'll be surprised. Mambo mawili yanaweza kutokea. Jambo la kwanza, utapata matokeo makubwa na utakumbuka kuja kunishukuru. Nitashukuru ukifanya hivyo. Jambo la pili, utapata matokeo makubwa, utasahau kabisa hata kwamba niliwahi kukutana na mtu akanichallenge namna hii. That's the way how it works. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho nimetamani sana uondoke nacho kwenye hii session ni kwamba maisha yako wewe hayajaanzia from nowhere. Yaani sio kwamba tu ilitokea tokea ukakuwepo hapa duniani. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo unaweza ukapeleka mashaka yako, maswali yako, hofu zako na ukapata majibu ya maisha. Na hiyo sehemu ni kutoka kwa Muumbaji, ni kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama tunazungumzia uhakika wa matokeo, maana yake tunazungumzia kufanya kazi kwenye eneo lako, kukaa kwenye eneo ambalo umekusudiwa, kutumia nguvu na uwezo ambao umepewa na kufanyika kile kitu ambacho Mungu ametaka uwe kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.